Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi alladhi istafa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkamihi kitabihi al-aziz: A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-maliki al-quddus al-aziz al-hakim. Sadaqa Allahu al-azim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatuambia kwenye Qur'anul Karim, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, viliomo ndani ya ardhi na viliomo juu ya ardhi au zilioko kwenye samaa. Samaa ni kila kilichoko juu yetu sisi, na ikiwa ardhi yetu hii ni duara au ni mzunguko, kila kinachozunguka binadamu juu yake basi kinamsabih Allah Jalla wa Ala. Yani kwenye planet zote zinazopatikana ndani ya planet, zinazopatikana ndani ya earth, zote kazi yake kubwa zinamsabih Mola wako ambaye kwamba si mwingine isipokuwa ni Allah Jalla wa Ala. Tena kwenye Qur'ani hii au aya hii Suratul Jumaa, Mwenyezi Mungu adada kutueleza kwamba famsabbih, yeye asema Al-Malik, Mola huyu anayesabihiwa, anayeabudiwa na viliomo ndani ya ardhi na viliomo ndani ya mbingu ni Al-Malik. Al-Malik ni moja katika majina 99 ya Allah Jalla Jalalu. Tayari Al-Malik tulilizungumzia jina la Al-Malik. Tena Al-Quddus, aya yaendelea kusema kwamba Mwenyezi Mungu ni mtakatifu. Al-Aziz, Mwenyezi Mungu huyu ni mshindi. Al-Hakim, mwenye kila hikma inayotoka kwake yeye. Mwenyezi Mungu ni Al-Malik, Mwenyezi Mungu ni Al-Aziz, Mwenyezi Mungu ni Al-Quddus, Mwenyezi Mungu ni Al-Hakim. Katika majina haya manne, Al-Quddus ndiyo jina hatujawahi kulizungumza katika sifa alizonazo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Katika majina na mpangilio wetu wa kuzungumzia majina ya Mwenyezi Mungu, Al-Quddus ni jina namba 19. Mwenyezi Mungu ni mtakatifu. Mwenyezi Mungu ametwahirika juu ya kila aibu, ni msafi, ni mkamilifu huyu Mola ambaye kwamba dini yake ni dini ya Kiislamu.
Sisi Waislamu, Mola tunayemwabudu ni ana sifa ya Al-Quddus, the pure. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana ila yoyote. Jina hili tutaliangalia pande mbili au katika sehemu mbili. Kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utukufu alionao ni utukufu gani yeye mwenyewe? Kisha katika hili jina la Al-Quddus sisi latusaidia namna gani baada ya yeye Mwenyezi Mungu kutuambia ya kwamba walillahi al-asmaul husna fad'uuhu biha, haya majina haya tuyatumie katika dua zetu tunazoziomba kumwomba Mola, basi tumia haya majina, ndio link au ndio link ya kufika matakwa yako kukubaliwa na Mola wako. Sasa Al-Quddus ni moja katika wizara ambayo kwamba sisi binadamu, especially sisi Waislamu, twataka tuipiganie ili iweze kutuongoza tuokoke hapa ulimwenguni na kesho akhira. Sasa Mwenyezi Mungu ni Al-Quddus, bimaana tahir min al-uyub. Mwenyezi Mungu ametwahirika, hana ila hata moja katika zile ila unazozijua wewe na zile usozijua wewe. Mwenyezi Mungu hana ila. Manake ikiwa ni zile uzijuazo wewe, na mpaka ujue kuna ila nyingine huzijui, kuna mabaya mengine na machafu mengine huyajui wewe, lakini uyajuao na usoyajua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika. Al-Quddus. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametoa ishara nyingi za kuonesha kwamba yeye ametakasika, lakini mimi nataka kutoa mifano miwili aloyatoa Mwenyezi Mungu kwenye Qur'anul Karim kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu ajitetea na atueleza sisi ya kwamba yeye yuko mbali na hizi dhana mbili na hivi vitendo viwili tunavyofanya sisi. Kwake yeye Mola ni uchafu mkubwa sana. Abu Darda radhiyallahu anhu, huyu ni mmoja katika maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo Abu Darda katika maneno yake alikuwa akipenda kuyasema, asema atafakkuri saa khairu min ibadati laila, mtu kufikiria kwa 1 hour, ukakaa ukamfikiria Mola wako kwa jisaji moja kwa 1 hour ni bora kuliko yule mtu anayefanya ibada usiku mzima bila fikra. Kumfikiria Mola wako 1 hour. Na Mola wetu huyu sisi Waislamu hafikiriwi kwenye dhati yake, yuwafikiriwa kwenye sifa zake. Mola wetu, usikae ukamfikiria Mola ambaye kwamba ni huyo Allah Jalla wa Ala, ukamfikiria amekaa namna gani, amesimama namna gani, yuwashika namna gani. La, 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 la. Mwenyezi Mungu yuwafikiriwa kutokana na sifa zake, especially katika haya majina tunayoyataja. Mfikirie Mola wako ni ametakasika namna gani. Ukijua ule uchafu ni upi na Mola ametakasika namna gani, hapa ndio utakuwa muabuduji mzuri. Utaona ibada zetu katika matata tulizonazo katika ibada. Shekhe amesoma kila aina ya fani katika dini ya Kiislamu, lakini mrongo, mwizi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hamjui Mola wake.
Yule anayefanya maasia ni yule ambaye kwamba hajamjua Mola wake. Ukimjua Mola wako ni vigumu sana kumuasi, ni vigumu sana kumwenda kinyume. Ndio kaona Aba Darda au Abu Darda alikuwa akisisitiza kwamba thinking, yani mtu awe na deep thinking, awe na fikra ya hali ya juu kumfikiria Mola wake nani. Na hii ndio ilikuwa ni moja katika sunna ya maswahaba waliokuwa nao. Maswahaba waliokuwa wakisilimu, wingi wao utaona fikra ilikuwa mbele zaidi, walikuwa wakifikiria, na ndio ukaona hawa watu wamejitolea nafsi zao kwa sababu thinking zao ni za hali ya juu. Lakini sisi twaona maswahaba hawana akili, twaona sisi tuna akili sana, kwa sababu maswahaba walikuwa hawana teknoloji iliyoendelea kama sisi. Maswahaba wameishi katika maisha ya kiza, hawana mobile, hawana magari, hawana maaeroplane. Akili yako ikakupeleka kwamba hawa watu walikuwa hawana akili. Lakini Saidina Ali asema annasu niyamu idha matu ntabahu, sisi tunaojiona tuna akili, katika mfano na maneno ya Saidina Ali, annasu niyamu, asema sisi tumelala. Haya maneno Saidina Ali alikuwa hamwambii mwingine, yatuambia sisi Waislamu, binadamu tunaoishi katika century hii. Watembea wewe, lakini Saidina Ali akwambia umelala. Wasoma Qurani wewe, Saidina Ali akwambia umelala. Waswali, Saidina Ali akwambia uko usingizini. Idha matu, pale unapofariki pale, intabahu, ndio utazindukana wewe, utazindukana kwamba do, kumbe mimi alikuwa swala natakiwa ni swali hivi, hapo ni too late. Kumbe ilikuwa natakiwa nitoe sadaka mimi, kumbe ilikuwa haya ninayoyafanya ni ya makosa. Kwa sababu gani? Thinking yetu si ya kumfikiria Mola wetu. Sisi fikra kubwa utakayokuwa nayo, wafikiria biashara yako, wafikiria afya yako, wafikiria mali yako, wafikiria maisha yako ya mbeleni, ambayo kwamba si maisha ya kuconnect wewe na Mola wako. Saidina Ali akwambia, ikiwa wafikra zako ziko kinyume na kumfikiria Mola wako, na utaona hapa akili zetu kwenye pesa zinatumika haraka sana, na tuna akili sana ya kutoa pesa, lakini ya kupeleka dini mbele hatuna. Maswahaba ilikuwa ni kinyume. Maswahaba walikuwa na akili ya kumjua Mola wao, walikuwa na akili ya kupeleka dini mbele zaidi ya kutafuta pesa zao za kuendesha maisha yao. Lau utamuuliza Muislamu yoyote, mwanamke na mwanamume, baadhi ya vijiji vilioko katika hii nchi yetu ya Kenya, kuna vijiji Uislamu haujafika. Tutumie fikra gani mpaka Uislamu ufike katika vijimbo na vijiji kama hivi vilioko mashambani? Utapata mtu fikra hana, hawezi kufikiria kabisa, na hata ukampatia mwezi mzima hakupi jibu. Lakini mwambie hapa mtaani tufungue business gani, within a second, wata dakika sekunde tu, mtu atakwambia toa biashara gani, faida ni hii, kila kitu. Akili inatumika kwenye pesa zaidi kuliko kumfikiria Mola wako, ambaye kwamba lengo ni ibada. Hii ibada, baada ya kuwa wewe wafanya ibada, nafikiria na kwengine ni mahali gani kuna lack ibada, kuna mwenzangu nani haswali, nitatumia akili gani na fikra gani? Lakini kwa ukosefu wa kumfikiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatumfikirii, ndio tuona Uislamu wetu na imani zetu zina matata. Mwenyezi Mungu ni Al-Quddus, Abu Darda asema mfikirie Mola wako. Ukimfikiria Mola wako wewe utakuwa mu'min. Na tumezungumzia qualities za mu'min ni nani katika jina la Mwenyezi Mungu ambalo kwamba ni Al-Mu'min. Sisi daraja ya kuwa waumini ni tabu kuifikia, kwa sababu thinking yetu ni kumfikiria Mola wetu ni ndogo sana. Aba Dharr al-Ghifari alikuwa na sanamu lake amelieka akiliabudu. Na maisha angalia yanavyokwenda hivi sasa, tuko kwenye ulimwengu wa robot. Marobot hawa wamepewa mpaka citizen baadhi ya nchi. Robot umuweke nyumbani akufanyie kazi zako zote. Wengine marobot hawa wamewafanya ni wa kutoa shahwa zao na feeling zao. Robot amekuwa ni citizen, amekuwa kama binadamu. Baadhi ya articles za technology za scientist wasema kwamba ni ulimwengu wa technology unaoongozwa na marobot. Hakuna tena wafanyaji kazi katika majumba, robot ndio atakayefanya kazi. Hakuna haja tena wafanyaji kazi katika mahoteli, robot atafanya kazi. Twarudishwa kwenye ule ulimwengu wa zamani wakina Aba Dharri waliokuwa wakiabudu masanamu. Leo utakuwa na robot nyumbani ulifanye ndio Mungu wako. Hali ndio inavyokwenda hivi. Mwanamke ikiwa hampati mume wake katika maisha ya kustareheshana katika ngono, robot yuko ana citizen, ana na kitambulisho na jina amepewa. Katika nchi zetu za Kisaudia wana robot wamempa citizen na jina amepewa na ndio watumikia, yeye ni mwananchi wa Saudi Arabia. Hizi ndio hali zinazokwenda. Aba Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu, twazungumzia masala ya fikra, namna alivyoongoka katika thinking. Lazima tumfikirie Mola wetu, na Mola wako utamfikiria ni uyajue haya majina. Ukishakuyajua majina yake na tenda kazi zake, kila wizara ina kazi yake, hapo utakuwa mwenye kuabudu mzuri. Swala ukiswali utaiswali sawa sawa, sadaka utaitoa sawa sawa, zaka utaitoa sawa sawa, amana, ahadi zote hizi wewe utakuwa sawa. Lakini utaona sisi wengi wetu tunapofanya maasia ni kwa sababu thinking yetu ni ndogo. Mwenyezi Mungu ashatuambia zina tusizini. Wewe ndio mwanzo zina utaipiga makamama. Una akili wewe ama huna akili kwa Mola? Na ushapewa athari na ushaelezwa faida zake ya swala. Swala ni miftahu kulla khair, ukiswali utafungukiwa na kila kitu. Wewe huswali. Ni maana Saidina Ali kutokana na maneno yake, wewe akili yako sitimamu, wewe walilia shida na kuswali huswali, na ushaambiwa kwamba swala ndio ufunguo kila jambo la kheri. Ni una akili ama huna akili? Sisi tumezaliwa kwenye Uislamu, twaswali kwa sababu twaiona swala ni culture, twafunga kwa sababu tumeamkia majumbani kwetu tukifunga. Lakini ukimwaliza mtu amfungia nani, hawezi kukueleza. Kwa sababu gani? Hajui sifa za Mola wake. Aba Dharr al-Ghifari radhiyallahu anhu aliingia kwenye chumba alichokuwa amemweka sanamu wake, ambaye kwamba yuamtukulia sanamu huyu ni Mungu. Aba Dharr al-Ghifari akiingia akamuona Thalab fox yuamkojolea Mungu wake. Aba Dharr al-Ghifari akamwangalia yule Mungu anayekojolewa na mnyama, Akatunga ile mashairi yake. Aba Dharr al-Ghifari katika kiswa hiki alichokuwa akikitoa mwenyewe, alikuwa yuwaonesha fikra kwake ilikuwa juu zaidi ya kumfikiria Mola wake nani. Na hii ndio sunna ya kutoka Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, namna Nabii Ibrahim alimtafuta Mola wake. Thinking, alikuwa ni deep thinker Nabii Ibrahim alayhi salam. Mola wake yuko wapi? Kwa nini watu waabudu masanamu? Sasa yote haya katika maneno ya Abu Darda ni maneno ambayo kwamba yanatupeleka moja kwa moja kukuonesha umuhimu ya kujua majina ya Mola wako. Asmaullahul Husna ni muhimu sana. Ukisha kuyajua majina kama haya, kila kitu kwako utakiona kiko simple katika dini ya Kiislamu. Matatizo ya imani zetu kuipanda na kushuka ni kwamba hatumfikirii Mola wetu. Utamfikiria vipi Mola wako na sifa zake huzijui, majina yake huyajui? Rahisi tu, traffic police tu. Ukisha kujua huyu ni traffic police, wewe kwa kuwamjua utafuata sheria zote za barabara. Utahakikisha gari yako ina insurance, utahakikisha umebeba license, utahakikisha umefunga safety belt, utahakikisha matai yako sawa sawa, utahakikisha gari haikuvunjika popote, haina damage yoyote. Kwa sababu gani? Wamjua traffic police nani wewe barabarani. Lakini swala huswali, Mola humjui. Ni lazima tufundishe watoto wetu wamjue Mola wao, ndio wawe ni watu wenye kuabudu sawa sawa. Mwenyezi Mungu ni Al-Quddus, ametakasika juu ya kila kitu. Hii ni sifa binadamu hata wakataka kujifananisha nayo hawawezi. Kwa sababu gani? Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Mola aliyetukuka. Mwenyezi Mungu peke yake ndio amekamilika. Sisi sote tuna taksir, tuna upungufu. Wenyewe ndio wasema nobody is perfect, hakuna mkamilifu. Mkamilifu ni Allah Jalla wa Ala. Ni maana ikiwa Mola amekamilika, hana aibu, hana ila. Na ikiwa sisi si wakamilifu, tumejaa aibu, tumejaa ila. Sasa ikiwa wewe ni mchafu, si mkamilifu, kwa nini umtegemee binadamu mwenzako ambaye kwamba na yeye si mkamilifu? Mimi nina taksir zangu, tushakubaliana kwamba nobody is perfect, isipokuwa Mola wetu peke yake ndiyo perfect. Kwa nini humtegemei Mola wako ambaye kwamba yeye ndiyo perfect, ukamtegemee mtu ambaye kwamba amejaa ila, amejaa aibu, amejaa uchafu? Na haya ndio masikitiko makubwa kwamba Mwenyezi Mungu mpaka akajiita yeye ni Al-Quddus, ni kwamba sisi tujitakase na yeye na tutake kutoka kwake yeye atutakase. Lakini sisi ni kinyume, wewe mwenyewe na mimi mwenyewe machafu, tumejaa madhambi. Kisha una mtawi wako wewe, huyo mtawi naye pia ametokota kwa madhambi, hatuamtegemee. Ni akili hii jamaa, ukifikiria wewe, ama ni ya wazimu tulionao? Kwa nini humtegei Mola wako wewe kwa kila jambo? Mtume ametulekeza kila namna, lakini upate kumtegemea Mola wako mpaka katika mipangilio yetu. Wataka kuoa, wataka kuolewa, wataka kazi, wataka kuandikwa kazi, wataka kufanya jambo lolote, Mtume akwambia mweke Mola wako, mtegemee Mola wako, swali salatu istikhara, swala ya kumshauri Mola wako. Je, hii kazi niifanye au nisiifanye? Hii safari niende au nisiende? Swali raka mbili, muombe Mola wako, ikiwa safari hii ni ya kheri, basi nikunjulie ya Rabbi. Wamuomba Mola eh? Ametakasika.
Wewe sivyo, wewe una mtawi mpaka ukapige ramli, wewe una mtawi mpaka ukapige karata, wewe pengine ni mtu wa maruhani mpaka upandishe umuulize swali akujibu, kisha hapo ndio uamue kusafiri. Huyo anayekujibu ametakasika? Hakutakasika. Shida zetu tumpelekee yeye, ametakasika. Na Mwenyezi Mungu katika Qur'anul Karim, masala ya kutakasika kwake amejiweka mbali na mambo mawili na kututahadharisha sisi na mambo mawili. Mmoja, mattakhadha sahibatan wala walada, Mwenyezi Mungu hana mke na hana mtoto. Mwenyezi Mungu ametukuka, hana mke hana mtoto. Na hii Mwenyezi Mungu alikuwa yuwaregezea wale manaswara na wale Mayahudi waliodai kwamba Mwenyezi Mungu ana mtoto, na wengine wakaongeza ana mke na mtoto. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejiweka mbali na jambo kama hili, na ametutahadharisha sisi binadamu, sisi majini, tujiweke mbali na neno kama hili la kudai kwamba Mwenyezi Mungu ana mke na mtoto. Angalia kwenye aya nyingine, ajabu na Mwenyezi Mungu atuonesha ama yuatueleza katika sifa zake, zataka mtu mwenye fikra, mwenye deep thinking ndio ataelewa. Mwenyezi Mungu alipokuwa akisema na kutoa hoja yake katika Qur'ani kwamba hana mke hana mtoto, asema mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Nabii Isa Masih, Nabii Isa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ni Rasulullah, ni mtume, ni mjumbe wa Mola au ni mtume wake. Qad khalat min qablihi rusul, kabla yake yeye Nabii Isa kulikuja wengine. Sasa si ajabu kuja Nabii Isa, tayari amekuja wengine wanaomfuata. Lakini hapa ndo Mwenyezi Mungu alikuwa ama point ninayoitaka mimi ya kueleza Mwenyezi Mungu ametukuka, ndio sisi tutatakiwa tumtegemee, tumpende, tumuige katika yale ambayo kwamba anataka tuyafanye. Angalia Mwenyezi Mungu asema wa ummuhu siddiqa, na mamake Nabii Isa, baada ya kuwa Nabii Isa ni mtume, na mamake Nabii Isa ni siddiqa alayha salam, ni mkweli aliyoyasema kwamba hana hakuzini, huyu mtoto amempata ni miracles. Sasa ni mkweli Sayyidatuna Maryam. Lakini hapa si muhimu, muhimu ni hapa kana yaakulani tuam. Mwenyezi Mungu asema huyu Isa alayhi salam na huyu mamake Sayyidatuna Maryam alayha salam, hawa walikuwa wanakula chakula. Utafikiria Qurani nkosa kuelezea picture mpaka tupa kwamba Sayyida Nabii Isa na mamake wala. Naam, kwa sababu kula chakula si uungu. Mungu kweli hali, kwa sababu moja katika ila na uchafu wa binadamu ni kula. Wewe ikiwa wala chakula tu, basi huna utukufu, wewe ni mchafu. Ndio Mwenyezi Mungu asema, itakuwaje Nabii Isa awe Mungu na yuwala chakula? Itakuwaje mamake awe Mungu na yuwala yuwanywa? Manake ikiwa wala chakula ni lazima kile chakula ukitoe, uchafu huo sasa waonesha ule uchafu wako, harufu mbaya, chakula chako wewe na hukitaki ukisikiza harufu ile, harufu tu ukitoa tu ule upepo wewe binadamu, kuonesha ule unyonge tulionao, wewe mwenyewe waitukie ile harufu. Utakuwaje Mungu? Ikiwa Nabii Isa alikuwa yuwala, ni maana Nabii Isa alikuwa yuwatoa upepo, na ikiwa yuwatoa upepo ni maana yuenda chooni, na akiwa yuenda chooni si uungu huu.
Ndio akasema kana yaakulani taam. Lakini kwa watu wanaofikiria ndo watajua kweli, ikiwa Nabii Isa alikuwa anakwenda chooni, huyu si Mungu huyu, na ikiwa mamake anakwenda chooni, si Mungu huyu. Ndio Mwenyezi Mungu akajiita ni Al-Quddus. Angalia moja katika uchafu tulionao kwa sisi, sifa hii hatuwezi kuipata, ni kule kwenda haja ndogo, haja kubwa. Mara mwili watoa usaha, mara mwili watoa majasu ya kunuka, mara mwili watoa madamu, mara mwili dhiki ndani ya mwili. Ukiona na ukijua kilichoko ndani ya mwili kwenye tu ile reproduction system, wewe utajua kwamba sisi si wakamilifu, sisi si watukufu. Mola ndio mtukufu, ametakatika. Mola amesifika juu ya kila sifa. At-Tahiru, Mwenyezi Mungu ametwahirika na kila aibu, hana aibu yoyote Mola wako. Huyu Muislamu wewe unamwabudu. Sasa itake ama wizara hii tuitumie, tutaitumia namna gani na ina faida gani? Tushajua Mola wetu ni mtukufu, hana aibu, hana ila. Katika tahadhari ameitoa tusijiweke mbele mbele, ni kwamba tusimfanye Mola wetu kwamba ana mtoto au ana mke. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tahadhari ya pili ni kwamba ametukuka, hana mshirika. Wacha wewe Ustadh Omar and Sons, Ustadh Omar Factory Unlimited. Mwenyezi Mungu kwake hakuna limited, hakuna sons. Mola ni yeye peke yake, ametukuka. Na maadamu una partner wewe, ni maana wewe ni mchafu. Kule Mwenyezi Mungu kuwa ni peke yake ni kuonesha ni kwamba Al-Quddus. Sasa usimshirikishe Mola wako, mpwekeshe, umfanye ni mmoja wa kipekee, usimjalie kuna vichochoro chochoro vingine. Wewe ukishakuamua kufanya jambo, umeswali istikhara, mwatie yeye mambo yote, na utaona mambo yatakavyobadilika. Amewasaidia wangapi? Amewaokoa wangapi Mola wetu Jalla waala. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atuepushe na mambo machafu, kwa sababu yeye ni msafi. Usiniombe mimi ikiwa mimi mwenyewe ni mchafu, natafuta kuokolewa, wewe wanitegemea mimi. Tumtegemee Mola wetu ambaye kwamba ni msafi, atutoe kwenye huu uchafu tulionao. Zinaa ni uchafu, riba ni uchafu, kila liloharamishwa ni chafu. Kwa nini hatuwezi sisi kumuomba Mola wetu tukamweka mbele, atuweke mbali na mambo haya machafu? Angalia Qur'ani yatuambia, walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu sua walfahsha innahu min ibadina almukhlasin. Angalia Mwenyezi Mungu anavyotusifia kwenye Qur'ani, na uione kazi ya jina la Al-Quddus. Nabii Yusuf, Mwenyezi Mungu asema innahu min ibadina almukhlasin, huyu ni katika watu tuliowasafisha. Tafsiri moja za Kiswahili mpaka kwenye Muntakhab asema huyu ni mtu aliyesafishwa, min ibadina almukhlasin, katika watu selected. Mwenyezi Mungu amechagua watu, na akishakukuchagua wewe uchafu wa ulimwengu haukupati. Nabii Yusuf alayhi salam kwenye Qur'ani, kisa tunachotolewa maarufu, Zulekha alimtamani na alimpenda akamtongoza. Qur'ani yatuambia walaqad hammat bihi, huyu Zulekha alikuwa tayari asha fall in love, yuwampenda na yuwataka kuzini naye, ametia nia. Mwenyezi Mungu asema wahamma biha. Na huyu Yusuf naye huwezi kusimama hapo, utakuwa umemkosoa mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini nakupa tu kipande kimoja, wahamma biha. Na huyu Nabii Yusuf naye pia alimtamani, Lakini angalia Qur'ani inavyosema, laula an raa burhana rabbihi, Yusuf angemtamani. Sasa wewe unaisema kwamba alimtamani, Mwenyezi Mungu akujibu laula an raa burhana rabbihi, lau Nabii Yusuf hakuona alama na signs kutoka kwa Mola wake angemtamani, lakini hakumtamani. Lugha mpaka uielewe. Nabii Yusuf yule mwanamke alimtamani Zulekha, Nabii Yusuf hakumtamani kwa sababu Mungu amemtagua, amemsafisha, hawezi kufanya kitendo kichafu. Lakini mtu mwingine yoyote ikiwa si selected, wewe hukujasafishwa na Mola wako, huwezi kushopoka kwa mwanamke, hata ukawa shekhe gani. Sekunde moja tu ya kukaa naye kwenye matatu, wewe utaleta hatari ya ulimwenguni. Hakuna uwerevu mbele ya mwanamke isipokuwa Mola mwenyewe akuokoe na akutague. Lakini ujifanye wewe ni mwerevu, hakuna mwanamke za kukutingisha. Mwanamke ndio chombo cha kumtingisha mwanamume. Ni tarehe ngapi tulozisoma na twazisoma za wanawake walioangusha serikali? Watakuangushwa wewe baba nyumbani, wana watoto wa nyumbani hawakutambui wewe baba, mtambua mama. Nikikupa mfano wa serikali, wanawake kuangusha na kuambia wewe ndani ya nyumba, ikawa huna maneno ya kusema, mwanamke ana maneno ya kusema. Leo kukae kwa harusi ndani ya nyumba, wewe hutaki kutezwe ngoma na wanawake kwamba tutaiteza, na huna la kufanya, utafanya lolote. Mwanamke wengine kwamba serikali ndogo hii, baada ya government ya Kenya kuna serikali nyingine ndani ya nyumba, ni huyu mwanamke ana kila inatili, lakini mpaka tuombe. Ikiwa wewe mwanamume, ikiwa ni wewe mwanamke, omba Mwenyezi Mungu akusafishe. Mwisho kumalizia na kuonesha important ni sisi kumwomba Mwenyezi Mungu, ya Qudus, ya Qudus, ewe uliotakatika, ewe uliotakatika. Ni maana mwambia Mola na mimi nitakase. Hizi vijitu kazi vidogo tumekatazwa kwamba riba ni uchafu. Kuna vibusiness vidogo na mikopo midogo midogo itakupeleka kwenye riba. Muombe Mwenyezi Mungu akuokoe na sifa kama hii ya uchafu kama huu utakaoingia ndani ya miili yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumalizia mwisho kuona importance ya hili jina, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa ujahilia, kabla hajaoa miaka 16 17, alikuwa akichunga mbuzi wake yeye na rafiki yake katika mmoja katika majangwa yaliyoko Makkah Mukarrama. Twajua wakati wa ujahilia watu watembea uchi, watu waingilia binti zao, watu wanazika watoto wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yuwachunga mbuzi na mmoja katika rafiki zake, wakasikia baadhi ya ngoma za harusi zinakuwa zikipigwa ndani ya mjini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule rafiki yake ya kwamba kuna nini mtaani? Akamwambia huko mtaani kuna harusi. Harusi ikiwa wakati wao hivi sasa kuna dini ya Kiislamu na mkusanyiko ni hule tunaojua. Je, wakati dini hakuna kulikuwa ni hali gani? Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe asema, ma hamamtu bi shay'in af'aluhu fil jahiliya illa marratan, ilitokea hiyo mara moja tu, kuonesha kwamba Mwenyezi Mungu alivyomchagua. Baada ya kumchagua Nabii Yusuf amemchagua na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wewe pia waweza ukachaguliwa, ikawa waenda kwenye jambo la madhambi, ukifika wewe si umeagana wataka kuzini, ushapanga deti kesho wewe, basi ukienda ukifika yule mwanamke ameanguka na pikipiki, usilie, furahika, hukuzini wewe. Angefika ungeleta balaa wewe. Ile riba ulo apply kwenye benki hujapewa, shukuru wewe. Ukitia saini umeumia. Sasa sisi huo tukulia kinyume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule rafiki yake, washike hawa wanyama, nenda na mimi nikaangalie ngoma huko. Mtume akatoka, akifika njiani amechoka. Mwenyezi Mungu alimtia uchofu katika mwili wake, akasema ngoja mpumzike. Mtume akipumzika tu alilala, akishtuka ni asubuhi.
Ngoma ishamalizika, haikutokea tena katika maisha yake tena. Namna Mwenyezi Mungu anavyomwokoa. Nabii Yusuf alikuwa kwenye rumu peke yake na mwanamke, Mwenyezi Mungu akamtoa vile vile pale pale, akamtoa na hakuzini. Hii ndio sifa ya Mwenyezi Mungu alionao Al-Quddus, yeye amesafishika. Na sisi tuombe Mwenyezi Mungu atusafishe. Wa astaudiukumullah alladhi la tadhi'u wadai'u. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.